Utangazaji humu nchini KBC Daktari Naim Bilal leo amewapokeza bendera washiriki wa uendeshaji baiskeli walioitembelea kaunti ya Nairobi kwa mapumziko ya siku 2, huku safari yao ikiingia siku ya 12. Washiriki hao sasa wataelekea Naivasha, Molo na Eldoret kabla ya kuelekea nchi jirani ya Uganda.
Makala ya nne ya safari ya uendeshaji baiskeli baina ya washiriki wa Afrika Mashariki hii leo yaliingia siku ya pili, ambapo meneja mkuu wa KBC Naim Bilal aliwapokeza bendera washiriki hao kutoka Nairobi kuelekea Naivasha baada ya mapumziko ya siku 2. Huku makala ya mwaka huu yakilenga kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa utunzaji mazingira pamoja na kueneza utangamano katika Afrika Mashariki, Bilal aliahidi kuwa watafanya lolote ili kuhakikisha kuwa lengo lao limetimia.
KBC is driving that event by mobilizing the national broadcasters of Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi and South Sudan. My appeal to you is to exercise the highest level of caution on the roads. Be safe, and I wish you the very best.
Washiriki watapitia kwenye miji mikuu ya Naivasha na Eldoret kabla ya kuelekea mjini Kampala, Kigali, Bujumbura, Dodoma kisha kukamilisha safari yao kwenye jiji la Arusha.
Without unity, we cannot drive the commerce, we cannot negotiate effectively as an economic bloc. So we are stronger together, and we are cycling to ensure that we have the unity that we need to drive our economic bloc.
Daniel Mwendwa, Dira ya Magwiji.